Lakini bwana Alhaji huyu pia nimpongeze kwanza, ameenda umra, ni jambo jema.
Ndio. Mashallah.
Ukimwona mtu amekubali kwenda Maka na Madina, anajiamini kiasi fulani. Wale wenye madudu mengi wanaogopaga kwenda.
Kabisa unaanguka pale. Pazito pale. Raundi 7 uzimalizi.
Lakini jambo la pili, nimefuatilia mazungumzo yako wewe na Harmonize.
Ndio.
Ulimwambia mimi ni mwenzako sana, mimi ni timu yako, ila kwenye hili siko pamoja na wewe.
Kabisa.
Nimependa na nakupongeza.
Nashukuru sana.
Vijana muwe pamoja kwenye mambo yenu, lakini mmoja wenu anapotereza katika mambo ya Mungu lazima mumrejeshe.
Kabisa.
Kwa hiyo Harmonize, ninaamini utaitikia huo wito.
Kabisa, na najua amelelewa kwenye maadili mazuri. Najua kabisa ni kijana ambaye mnyenyekevu, hawezi kupuuzia wito hasa wa kaka zake, watu wake, viongozi wake katika elimu ya dini. Hatakuja kwa sababu hapa si mahakamani, na hapa ndipo wanavyosema Waislamu wote ni ndugu. Basi hapa ndio tunamaanisha ule udugu wetu, hata mmoja akikengeuka kidogo tunamshika, tumkumbushe wajibu, sunna, faradhi. Tukae kwenye mstari wote. Utajisikia tukutana wote Firdaus na Mahuru Raini. Shehe unapokewa na watatu, mimi na wanne.
Allahu Akbar.
Naingia pale na ringa. Alafu Harmonize naye anakuja, nakuja na anapokewa. Raha ila hajiwezekani kama hatutokumbushana wajibu.
Kweli.
Lazima tukumbushane wajibu.
Kweli.
Hii ni sunna, hii ni faradhi, hii acha, hii fanya, tukumbushane. Kuna kusahau. Tusiwahi. Mimi nimependa kwako umechukua maamuzi kwanza kuongea naye. Hujapanda kwenye member ndio ukasema sio laana tullahi, tusipeane laana kwanza. Kidogo tumuite, tumsikie, ape aongee na shekhe, tajua nini kitaisha, tutakuwa naye katika imani. Mimi niliogopa mtu anasema mpaka tusimzike. Roho ikaniuma, nikasema subhanallah, ndugu yangu hatozikwa tena. Kauli zilikuwa nzito zile.
Ni kweli.
Inshallah biidhnillah Mungu atafanikisha hili litakwisha, na jinsi ninavyoishi na Harmonize. Tegemea ujio wetu hapa.
Inshallah.
Msisite kutupokea, tutakuja na timu nzima ya Konde Gang hapa.
Inshallah.
Kushukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Mtu wa maana kabisa huyu.
Asante sana.
Kishki mtu wa maana kabisa. Ni mtu ambaye kanyooka kabisa, hana kona kona. Na leo kaniambia hapa leo Kishki naokota. Ameniambia siondoki hivi hivi, yuko vizuri naokota. Na siwezi kuokota sijui milioni 2, milioni 1. Lazima niokote milioni 5, milioni 10. Mtu wa maana kabisa wewe, sadaka zipo pia. Hala.